Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu popote pale ulipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena nikiwa bado nipo sambamba nawe katika kukuletea hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi yetu hii ya leo ni ile hadithi inayozungumzia umuhimu wa kuwalipia madeni ndugu zetu marehemu, hasa madeni ya funga. Wa an Aishata radhiyallahu anha qalat anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyuh. Bibi Aisha anasema amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atakayefariki hali ya kuwa ana deni ya funga, basi anatakiwa ndugu yake wa karibu amlipie funga yake hiyo. Mpenzi mtazamaji, wadaiwa wako aina mbili. Kuna mdaiwa ambaye alikuwa ni mgonjwa, ugonjwa wake ulimchukua mwanzo mwisho, hakupata nafuu wala hajawahi kupona, amekufa na kufariki na maradhi hayo. Huyo bila shaka hakuna deni ambayo anadaiwa. Ama yule mgonjwa ambaye aliugua akapona na akapata nafasi na chansi ya kuweza kufunga, akazembea kisha akafariki, huyo ni lazima alipiwe, kwa sababu hana udhuru, hana dharura, hana sababu za aina zozote zile. Mpenzi mtazamaji, tunaweza familia kwa pamoja tukagawana, huyu akafunga siku mbili, mwingine siku tatu, mwingine siku moja, ili mradi tu kwamba tushirikiane kumlipia ndugu yetu ambaye amefariki akiwa ana deni ya Allah ya funga. Hadithi hii ameipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1952 na ameipokea Imamu Muslim kwa nambari 1147. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.